Wa ala alihi wa sahbihi wa sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho salama yetu, kheri zetu, pepo yetu iko katika kukifata kitabu hicho. Hilaki yetu na maangamizi yetu yatakuwa kwenda kinyume na kitabu hicho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotupa taufiki ya kuwa tunakusanyika katika vikao kama hivi vya kheri, atujaalie na kutuwezesha kuishi na yale mafunzo tunayoyapata kutoka katika vikao hivi vya kheri. Allahumma rabbana inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Tauba, na darasa lililotangulia tulisimama katika aya ya 74, na kwa maana hiyo leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 75. Kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhana, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun. Aya hizi ndio aya ambazo tutaondokea katika darasa letu la leo. Aya hii ya 75 bado inaendeleza maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wanafiki. Bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutufahamisha wanafiki na matendo yao wanafiki. Katika sababu nuzuli ya aya hii pamepokelewa anna rajulan yusamma Tha'labata, kuna mtu anaitwa Thalab, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Thalaba alikuja kwa Bwana Mtume, faqala ya Rasulallah, akasema ewe mjumbe wa Allah, ud'u llaha an yarzuqani malan, na kuomba umuombe Allah aniruzuku mimi mali. Faqal, Mtume akamwambia Thalaba, waihaka ya Thalaba, ole wako Thalaba, sio jambo zuri hilo unalolitamani. Qalilun tuaddi shukurahu, kidogo alichokupa Allah Ukawa unakishukuria kidogo hicho kidogo alichokuruzuku Allah, ukawa unatekeleza shukurani zake, khairum min kathirin, ni bora kuliko kuwa na kingi. Aghalabia mtu akiwa na kingi ni mchache wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kidogo ambacho kitakuwezesha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ni bora. Ukiwa na kingi wewe huwezi kumshukuru Allah, la tutiquhu. Faqal Thalaba bado akarudi tena kwa Bwana Mtume akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kumwapia Mola ambaye aliyokupeleka wewe na dini ya haki, la in da'auta Allaha an yarzuqani malan, kama utamuomba Allah aniruzuku mali, la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu, wallahi ntampa kila yule anayestahiki, ntampa haki yake anayostahiki. Falam yazal, Thalaba hakuacha kumtaka Bwana Mtume amuombee utajiri. Falam yazal yurajiuhu hatta daa lahu, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuombea Thalaba. Baada ya dua ya Bwana Mtume, fatakhadha ghanaman, akajifanyia kijimbuzi au vijimbuzi anafuga. Fanamati, vimbuzi vile vikazaliana vikaongezeka, kama yanumu dudu, kama vile wanavyoongezeka vifunza vile katika kitu kilichooza. Wakawa mbuzi wengi. Fadhaqat alaihi almadina, ikawa sasa yeye kuishi Madina tatizo. Kila anakopita Thalaba mbuzi wako, kila anakopita mbuzi wako, wameshakuwa mbuzi wengi. Kwa maana hiyo, fatanaha anha, akalazimika kuhama pale Madina mjini. Fanazala wadiyan min audiyatiha, akaamua kwenda kuishi katika jangwa, katika majangwa ya Madina. Hata jaala yusalli dhuhura, ikawa sasa kwa kushughulikia wanyama wake akawa anapata muda wa kuswali swala ya dhuhuri jamaa, wal asra fi jamaa, wayatruka ma siwahuma, swala ya magharibi, isha na asubhi ikawa analazimika aswali peke yake. Thumma namati, bado wanyama wakaongezeka, wakathurati hata taraka aljumuata waljamaa, mpaka ikafika mahala swala ya aljumaa nayo haonekani, swala ya jamaa ndiyo kabisa. Fasaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume akauliza, jamani, yuko wapi Thalaba? Amefikwa na nini Thalaba? Fa akhbaruhu bikhabarihi, maswahaba wakamwambia wanyama alionao hata nafasi ya kutoka huko kuja huku hana. Faqala, Mtume akasema maneno ya masikitiko, ya waiha Thalaba thalatha. Neno hili Bwana Mtume alilisema mara tatu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakuja kuthibitisha unafiki wa Thalaba kupitia aya hiyo ya 75. Anasema mtukufu wa minhum, miongoni mwa wanafiki, Man ahada Allaha, yuko aliyempa ahadi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man, yuko yule ambaye ahada Allaha, amempa ahadi Mwenyezi Mungu ya nini? La in atana min fadhilihi, kama Mwenyezi Mungu wallahi atatupa mali kwa fadhila na ihsani zake, kama Mungu atatupa mali kwa fadhila zake, lanatasaddaqa, ndio lanasaddaqanna, tutatoa sadaka. Ahadi hii anaiweka Thaalaba kwamba kama Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake atatupa mali ya Rasulallah, hatutakuwa wagumu kama walivyo wagumu watu wengine. Sisi tutatoa haki za Mwenyezi Mungu na ndani ya mali hiyo kwa kuwapa wanaostahiki kutoka katika mali hiyo. Maneno haya anayasema Thaalaba kumpiga kampeni Bwana Mtume ili amuombee kwa Mwenyezi Mungu na yeye Thaalaba awe tajiri. Wala nakunanna, wallahi tutakuwa, wallahi tutakuwa minasalihina, tutakuwa miongoni mwa watu wema. Hii ni ahadi ya Thaalaba. Falamma atahum min fadhilihi, Mwenyezi Mungu alipowapa hiyo mali kwa fadhila zake, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kwa mali hiyo, kuto kutoa ile haki ya Mwenyezi Mungu kuwapa wale wanaostahiki. Watawallau, wakakengeuka kuiacha imani ambayo walijiaminisha kama wao ni waumini. Wahum muridhuna, hali ya kuwa wenye kupuuza na kudharau kama kwamba hawakuahidi kitu. Jana nilimsikia mama yetu, nikisema mama yetu sote tunamjua eh? Nilimsikia mama yetu akisema kuna watu wanapata matatizo kwa viapo kuto kuviheshimu. Alisema maneno haya wakati anawaapisha watu. Baada ya kuwaapisha alisema hivi viapo na hizi ahadi sio vitu vya maskhara. Hivi viapo na hizi ahadi usipozitekeleza Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Kwa sababu gani? Umenyanyua kitabu ambacho wewe unakiamini kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo umewaaminisha watu kwamba wewe unasema kweli kupitia kitabu cha Allah, alafu usitekeleze, lazima Mwenyezi Mungu atakuadabisha. Sasa kwa kuwa maneno haya amesema mama, sisi watoto tuna uhuru wa kusema, na kweli kuna watu tunawashuhudia wameadabishwa kwa viapo vya kuapa kwao kinafiki, alafu wanatuibia. Tunafahamiana eh? Taib, asante mama, Mungu akulinde. Wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man ahada Allaha, kuna yule ambaye amempa ahadi Mwenyezi Mungu. Ay wa minal munafiqina man a'ata Allaha ahadahu, kuna aliyempa Allah ahadi yake, wa mithaqahu, kama kwamba kampa mkataba naye, ahadi naye, kama kwamba makubaliano naye. Maneno aliyoyasema yako hivi: la in atana min fadhilihi, kama Mungu atatupa mali Kwa fadhila zake. Ay la in a'tana Allahu min fadlihi wa wasaa alaina min arrizqi, akatukunjulia riziki, lanasaddaqanna. Wallahi, wallahi, kuna lamu lmuzahalaka kwa maana ya lamu ya kiapo, kuna nuni taukidi thaqila kwa maana ya kutilia mkazo, wala nakunanna, na hiyo nayo ina taukidi, mina salihina, tutakuja kuwa miongoni mwa watu wema. Ai lanasaddaqanna ala alfuqarai, tutatoa sadaka kuwapa mafukara, walmasakini, tutawapa sadaka maskini, wala naamilanna, wallahi tutafanya fiha, ndani ya mali hiyo atakayotupa Allah, biamali ahli lkhairi wassalahi, kwa matendo yale wanayowafanya watu wa kheri na watu waliotengenea. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu akikukosesha kitu usilazimishe na ukafosi, lazima uwe nacho. Mara nyingi tumesema wakati mwingine alhamdulillahi, sio tuliopo msikitini na kudumisha darasa zetu hizi za Qur'ani kunatokana na ule unyonge wa hali zetu alizotukirimu Mwenyezi Mungu. Lau tungelikuwa saa hizi tunawangoja wafanyakazi wetu waje na viporo vya pesa, yawezekana tusingelikuwepo hapa, au pengine tungelikuwa Entebbe, au angalau tungelikuwa Nungwi. Saa hizi tunagongeana chupa na wanaostahiki kufanya hivyo. Lakini alhamdulillah, kwa ule unyonge aliyotupa Allah katuwezesha kumtambua Allah, tukaweza kukaa hapa tukawa tunadarasishana. Hii ni neema kubwa, tunafahamiana. Falamma atahum min fadlihi, Mwenyezi Mungu alipompa Thaalaba mali kwa fadhila zake, ai falamma razakahumullahu, Mungu alipowaruzuku, wa aghanahum, akawafanya kuwa matajiri, min fadhilihi, bakhilu bihi, walifanya ubakhili kwa mali hiyo, watawallau, wakakengeuka, wa hum mu'ridun, ay bakhilu bil infaqi wa naqadhu al-ahda wa a'radu an ta'ati llahi wa rasulihi, wakapuuza taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili hali walikuwa wamemuahidi Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Muhammad anasema subhana, fahal asaitum, huenda hata nyinyi leo mnaolalamika, hawa wanaosimamia uongozi, mboni wako hivi, mboni wanatufanya hivi, mboni hawatendi hivi. Fahal asaitum, huenda na nyinyi intawallaitum, ikiwa mtapewa hizo nafasi, na wewe kaa hapa, huenda antufsidu fil ardhi, huenda na nyie mkaja kufanya fisadi iyo mnayowalaumu wenzenu. Wakati mwingine unakuwa unajua mpira mchezaji fulani kakosea, kwa sababu wewe uko katika jukwaa. Shafahamu angelitoa pasi pale lingekuwa goli lile, lakini ukiambiwa shuka basi na wewe zamu yako. Allahu akbar. Kuna watu tulikuwa nao mitaani, tulikuwa tukiswali nao, wakatuahidi jamani, tupeni nauli.
Kwa sababu Uislamu hauna wa kuutetea katika sehemu panapostahiki kupelekwa shida za watu. Tukajitahidi kutoa nauli, watu wakenda katika sehemu za kupeleka malalamiko yetu, sio tena kuyapeleka yale malalamiko yetu, hata msikitini mwenyewe hatuwaoni. Umefahamu eh? Lakini mwanzo mtu atakuja kwa sura hiyo, hawa wamezidi, Uislamu hausemewi, Uislamu hauna mtu. Anakuja msikitini anasema maneno hayo. Akisha kupata hiyo nafasi, husikii kuutetea huo msikiti wala husikii kuitetea hiyo dini. Isitoshe ule wakati wa swala, hata kama ya Ijumaa, yeye ndo kwanza anakata kofi katika meza, kashasahau kuna swala ya Ijumaa. Fahal asaitum, huenda hata nyinyi, intawallaitum, ikiwa Mungu atawapa hizo nafasi, antufsidu fil ardhi, mtakuja kufanya fisadi katika dunia, watuqatti'u arhamakum, na nyinyi mtakuja kuwatenga hata hao ndugu zenu, mtakuwa hamjengi tena Makunduchi. Nyumba yako ya kwanza itakuwa katikati ya nchi Dodoma. Umefahamu eh? Makunduchi utasema kule familia kila siku asubuhi itabidi ije kukuomba misaada na nini. Ushafahamu, kazi unafanyia huko huko na mapumziko yako huko huko. Huku unangojea mwaka 2024 kuanzia mwezi wa 10 unaanza kutembelea tembelea. Umefahamu? Sasa Mungu anasema watu wenye kuahidi alafu wasitekeleze, watu wenye kuchukua viapo vya Mungu alafu ikawa hawakutekeleza walivyoviapia, ulaika alladhina la'anahumullah. Jambo la kwanza, watu hao Mungu anawalani. Watu wanaonyanyua misahafu wakasema tutakuwa waaminifu, tutatekeleza uadilifu, alafu wasifanye hivyo. Jambo la kwanza kutoka kwa Allah, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu ambao Mungu amewalaani. Jambo la pili, fa asammahum, anawafanya viziwi. Hata maneno haya hawayasikie kwa sababu Mungu ameshawafukuza katika rehma zake. Fa asammahum, anawafanya viziwi, alafu wa a'ma absarahum, na macho yao anayafanya hayaoni. Sio kuona barabara, gari wanaendesha hawaioni haki. Yale matatizo ya watu waliosema tunakupelekeeni hawayaoni tena. Faama absarahum, anazungumza Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini watu kabla ya yote hawaizingatii Qur'ani? Imekuja kwa madhumuni gani? Imekuja kumsaidia nani? Imekuja kumuongoza nani? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, bali hawaizingatii Qur'ani kwa sababu ndani ya nyoyo kuna siri, hata upasuke kutoa mawaidha wao hawafahamu tena. Kwa sababu gani? Arrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, kwa sababu ya rana imeshafunika katika nyoyo zao. Tunakwenda pamoja? Tayib. Kwa hivyo hao ni wanafiki. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallau, wakaikengeuka imani, wahum muridun, hali ya kuwa wanapuuza, hawataki kutekeleza ile amri ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na ahadi walioichukua.
Faaqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ahadi hii walioweka alafu hawakutekeleza, akazidi kuwazamisha na kuwadidimisha katika unafiki. Faaqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akazidi kuwadidimiza katika unafiki, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, watabaki katika unafiki watu hao na watakufa na unafiki watu hao mpaka siku ambaye watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hawatoki. Ila yaumi yalqaunahu, unafiki huo utawaganda. Ila yaumi yalqaunahu, ay jaala Allahu aqibatahum, akajaalia Mwenyezi Mungu mwisho wa watu hao urusukhan nifaqi, kuzama na kuota mizizi unafiki, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi liqai llahi, mpaka siku watakayokutana na Allah, watakutana wakiwa na sifa ya unafiki. Kwa nini Mungu unawazamisha katika unafiki? Anasema naam, bima akhlafu llaha, kwa sababu wamekwenda kinyume na ahadi walizomuahidi Allah. Albau bau sababia, kinachowafanya wazame katika unafiki, bima akhlafu llaha, kwa sababu ya kwenda kinyume na kile ambacho walimuahidi Mwenyezi Mungu Subhana. Ai bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa kile ambacho wamekwenda kinyume na Allah ambacho walikuwa wamemuahidi. Na katika zile alama za unafiki Mtume alizotwambia, moja, idha waada akhlafa, akiweka ahadi anakwenda kinyume na ile ahadi, huyo ni mnafiki, hakuna shaka. Tayib, ai bisababi ikhlafihim, kwa sababu ya kwenda kwao kinyume, maahadullaha alaihi, kile walichokuwa wamemuahidi Allah juu lake. Kipi hicho? Minatasadduqi wassalahi, kwamba wao watatoa sadaka na watakuwa watu wema watakapopata mali. Tayib, wa bima kanu yakdhibun, sababu ya pili ni kwa sababu ya wao wamekuwa katika maisha yao yakdhibuna, wanaishi na uongo, kazi yao kuongopa. Wa bima kanu yakdhibuna, na kwa sababu ya wao wamekuwa yakdhibuna. Kana hapa lilistimrari, sio ya fi'lu madhi. Wa bima kanu, na kwa sababu wao wamekuwa siku zote yakdhibuna, wanasema uongo. Uongo jamani. Wa iyyakum walkadhiba, Mtume anatahadharisha, tahadharini sana na uongo. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba, kwa sababu uongo yahadi ila alfujur, unamuongoza mwenye nao kuwa huyo mtu ni muovu. Yahadi ila alfujur wa innal fujura, na huo ufujuri uovu, yahadi ila nar, unamuongoza mtu kwenda motoni. Wala yazalu yakdhib, mtu haachi kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele za Mungu katika kitabu chake, anaandikwa fulani bin fulani minal kadhabina.
Hatari kubwa. Na kuna watu maisha yao na ajira zao ni kusema uongo asubuhi mpaka jioni, anapumzika kusema uongo wakati yuko nyumbani mwake na mkewe basi, lakini maisha yake yote ni maisha ya kusema uongo. Mtu yoyote mwenye kujipamba na sifa ya uongo min ashabi nar. Kwa hivyo sababu Mwenyezi Mungu anazitoa. Kwa nini hawa amewalani? Kwa nini hawa anawafanya vipofu? Kwa nini hawa anawafanya viziwi? Bima bakhilu. Sababu ya kwanza wamefanya ubakhili, watawallau wa hum mu'ridhun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakayokutana na yeye. Bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa sababu ya kule kwenda kinyume na Allah, hawakutekeleza kile walichomuahidi Allah subhana. Tunakwenda pamoja eh? Wa bima kanu, na kwa sababu wao wamekuwa yakdhibuna, wanasema uongo. Ai wa bisababi kadhibihim, na kwa sababu ya kusema kwao uongo. Wanaongopa nini? Fi da'wa imani wal ihsan, katika madai yao ya kusema wao ni waumini na wao wako katika lile kundi la ihsan. Sawa eh? Madai haya ya uongo Mwenyezi Mungu ndiyo amewalaani na kwamba atawachoma moto. Aya zinaendelea. Alam ya alamu, hivi hawajui? Alam ya alamu, hivi hawajui? Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ya alamu sirrahum, hawajui kwamba Mungu anajua siri zao. Wanajuahum, hawajui kwamba Mungu anajua yale wanayoyazungumza kwa dhahiri. Wa anna Allaha, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu allamul ghuyubi, kwamba yeye anajua yale yaliyofichikana zaidi ya siri. Mungu anajua. Hawajui hili. Alam ya alamu, neno hili alistifhamu litaubihi wataqri'i lina maana tafsiri yake istifham, iyo hamza iyo alam, alistifhamu litaubihi wataqri'i ina maana ya kuwatahayarisha watu, kuwafedhehi watu, wataqri'i na kuwasuta watu. Ai alam ya alam, kama hawajui Mungu anataka wafahamu. Haulai lmunafiquna, hawajui hawa wanafiki, anna Allaha ya'lamu asrarahum, kwamba Mungu anajua siri zao, wa ahwalahum, anajua hali zao, ma yukhfunahu fi sudurihim, yale wanayoyaficha ndani ya vifua vyao, wa ma yatahaddathuna bihi bainahum, na yale wanayozungumziana kati yao. Ili neno sirrahum, maana yake siri sio ile ya kuzungumza wewe na mtu mwingine, pale tayari ndio ishakuwa dhahiri hiyo eh? Siri ni ile iliyobaki katika kifua chako, ndio siri. Lakini ukisha kumzungumza mtu, hata ukimpiga piga kifua, bwana, unacho kifua na habari nzito, unacho kifua nacho bwana, unacho kifua ukimweleza kuna moja mbili tatu, na yeye akiondoka hapo anaenda kumtafuta mwingine, bwana, unacho kifua. Umefahamu eh? Kwa hivyo vifua vitaendelea tu, vitatoka hapa mpaka Dar es Salaam. Kwa hivyo siri hakuna ukisha kutoa ndani ya moyo wako, na wala usifanye jambo na mwenzako ukadhania lina siri jambo hilo. Siri Ni ile iliyobaki katika moyo wako. Kwa hivyo elewa, Mungu anajua kabla hujasema nini utasema, anajua kabla hujafanya nini utafanya. Bahati nzuri kwa fadhila za Allah, kabla hujasema na hujafanya, Mungu hakuandikii. Sawa? Tayib. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Mwenyezi Mungu pahala popote ulipo anakuelewa, lolote unataka kufanya analijua. Tayib. Wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yaliyofichikana. Ay la yakhfa alayhi shay'un mimma ghaba minal asma'i, kutokana na yale yaliyo mbali na kusikiwa, wal absari, yaliyo mbali na kuonekanwa, wal hawasi, na yaliyo mbali hata kushikwa, kunuswa, kuonjwa, ndio hawasi. Tayib. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati, wanafiki ni wale ambao, alladhina, wale ambao, yalmizuna, wanawasema vibaya, wanawatia dosari, wanawasema sema, ndio yalmizuna, kumsema mtu mwenyewe akiwa hayupo, unamramba uchogo hajui. Wailul likulli humaza yalmizuna, sawa wanapigana ukope. Tayib. Alladhina, wale ambao kwamba yalmizuna, wanaopigana ukope, yani kuwasengenya, almutawiina, wale wenye kujitolea, minal mu'minina, katika waumini, fi sadaqati, katika kutoa kwao sadaka. Walladhina, na wale ambao la yajiduna, wanatoa sadaka lakini hawana cha kukitoa, illa juhudahum, isipokuwa kile kidogo walichonacho. Fayaskharuna minhum, wao wanawafanyia shere na kejeli. Sakhira Allahu minhum, Mungu kejeli zao atawalipa. Hapa kuna hadithi imepokelewa na Ibnu Jariri an Ikrimata, kutoka kwa bwana Ikrima ibnu Abi Jahali, anasema hatha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume alihimiza, kuwahimiza maswahaba zake kujitolea ala sadakati, wachange watoe michango mbalimbali, fi ghazwati Tabuk, katika kuwezesha maswahaba waweze kwenda katika vita vya Tabuk. Ukirudi katika historia, vita vya Tabuki vilipiganwa wakati mgumu sana, lakini isitoshe vilikuwa viko mbali sana, ililazimika papatikane gharama kubwa sana ili kuandaa maswahaba waweze kwenda huko. Riwaya moja inasema fajaa Abdurrahman ibnu Auf, Abdurrahman alikuja bi 4000 na dinari 4,000. Wakala, akasema kumwambia Bwana Mtume, mali yangu mimi 8,000 ni dinari 8,000. Jitu binisfiha, nimeleta nusu ya mali yangu kwa ajili ya jihadi. Wa amsaktu nisfaha, nimebakisha nusu ya mali yangu. Faqala, Mtume akasema kumuombea dua Abdurrahman ibn Aufi, barakallahu laka fima Amsakta, Mungu akubarikie kwa hicho ulichobakisha nyumbani, wa fima a'taita, na kile ambacho umekitoa kwa ajili ya Allah. Akaja mtu mmoja anaitwa Asim ibn Adi. Asim ibn Adi alikuja bimiati wasqin, na makanda 100 ya tende, makanda 100 ya tende kwa ajili ya kumwezesha Mtume na maswahaba zake kwenda katika jihadi. Lakini watasaddaka Abu Uqaili bisa'in min tamrin, Abu Uqaili cha kutoa hana, akaja na pishi moja ya tende, na yeye akasema ya Rasulallah, na mimi mchango wangu pishi moja ya tende. Wanafiki wakamzungumza Abdurrahman ibn Aufi kutoa dinari 4,000, hakuna chochote isipokuwa ria tu apate kusifiwa. Na huyu aliyotoa pishi 100, makanda 100, hana chochote, anataka sifa tu. Lakini na huyu naye kaja na kipishi kimoja, ndio ni aambiwe na yeye kachangia. Kwa maana hiyo hakuna mwema kwao, Kwa wao ikawa hakuna mwema. Lakini vita hivi, riwaya nyingine inasema Saidina Uthmani alichangia sana sana, Saidina Abubakari alichangia, Saidina Omari alichangia. Alichochangia Saidina Uthman mpaka Bwana Mtume akasema Uthmani baada ya leo hana lolote atakalolifanya likamzuia kwenda peponi. Usifikirie Uthmani kama mie na weye, ukadhani baada ya kuambiwa hivyo tena ndo alikuwa anajirusha. Twaa yake haikupungua, na Mtume alimjua atakufaje Uthman. Umefahamu? Sio kwa maana kwamba hii kaambiwa hivyo afanye, hana la kumzuia, si angeweza kufanya maasi, afanyi. Na mtu asiseme mie kila siku sina, na wewe hicho kidogo alichokupa Mungu changia katika jambo la kheri. Mungu anaiona nia yako. Tuko pamoja eh? Fayaskharuna minhum, wanafiki wao wakawa wanawadhalilisha, wanawakejeli, wanawatia aibu. Ay wayuibuna alladhina la yajiduna illa taqatahum, isipokuwa uwezo wao. Fayahzauna, wanawafanyia shere. Minhum. Rawa Tabariyu an Ibni Abbas qal, ndiyo hiyo hadithi, jaa Abdurrahman ibn Auf bi 40 awqiya min dhahabin ila nabii saa sallam, wa jaa rajulun min al-ansar bisa'in min tamrin faqala ba'dhu almunafiqina wallahi ma jaa Abdurrahman bima jaa illa riyaan, isipokuwa kaja kufanya ria. Wa in kana Allahu wa rasuluhu la ghaniyaini. Wa innahu, na kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ni matajiri wawili. An hadha sai, hawahitaji hichi kipishi kimoja cha nini huyu? Kwa hivyo hakuna mwema. Fanazalati, ndiyo ikashuka aya hiyo, sakhira Allahu minhum, Mungu atawalipa zile kejeli na kuwatia kwao aibu Waislamu, ala sukhuriyatihim wa huwa min babil mushakala. Neno hili liko katika badii, kaida inaitwa mushakala. Mushakala ni neno moja linalofanana herufi zake, muandiko wake, lakini maana inakuwa tofauti, ndio mushakala. Kwa mfano, yadullahi fauka aidihi, yadu mkono, aidi mikono, sawa, lakini ni vitu viwili tofauti. Tafsiri ya yadullahi ni nyingine, fauka aidihim ni nyingine. Tumefahamiana? Inaitwa mushakala, sawa. Allahu yastahzi'u bihim, sawa. Neno yastahzi'u bihim, Limekuja baada ya kuwazungumza wale makafiri wanawafanyia kejeli na istihzai waumini. Mungu akasema Allahu yastahzi'u bihim, ni neno lile lile, lakini Mungu hafanyi istihzai, bali Mungu analipa istihzai. Tumefahamiana? Ukiangalia hapo chini namba 4, mwenye sherehe almushakalatu ittifaqul kalimataini lafdhan, ni kuwafikiana maneno mawili kwa matamshi yake, lakini wakhtilafuhuma maanan, yanatofautiana kimaana. Hiyo ndio kaida inaitwa nini? Mushakala. Kaida hiyo unaipata wapi? Katika badii, ilmu albadii. Sawa. Kuna balagha jumla yake inakusanya maani, bayani na badii. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim, wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Ay adhabu mujiun huwa adhabu al-akhirati almuqim, adhabu ya akhira ndiyo yenye kuumiza, kwa sababu ni adhabu inayodumu na huyo mwenye kuadhibiwa. Adhabu ya duniani alhamdulillah, mwisho wa kukuadhibu mtu utakufa eh? Basi ukishakufa basi huku tena hataki kukatakata vipande, mwache akukatekate vipande, we haupo. Lakini adhabu ya akhira hakuna kufa. Kwa hivyo ni adhabu nzito yenye kutisha kabisa eh? Tayib, aya inaendelea, Mwenyezi Mungu anasema walahum adhabun alim, alafu istaghfir lahum. Mungu anamzungumza mtume wake kuhusu wanafiki. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Hii imekuja kwa amri, lakini ina maana ya habari. Habari maana yake ni maelezo. Hivi ni vitu vya katika fani eh? Amri imekuja kwa maana ya habari. Amri ile istaghfir lahum, watakie msamaha wanafiki, anaambiwa Bwana Mtume, au la tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha. In tastaghfir lahum, hata kama utawatakia msamaha 70 marra, mara 70 ukawaombea msamaha kwa Allah, hata kwa nafasi yako Nabii Muhammad, falan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehe. Sasa tumesema imekuja amri kwa maana ya habari, amrun wa maanahu alkhabar, ay sawaun ya Muhammad istaghfarta lahum lihaulai almunafiqina am lam tastaghfir lahum falan yaghfira Allahu lahum, Mungu hao hawasamehi, na ametumia lan, sawa eh? Hayuko tayari kuwasamehe. Tunapozungumza kwa mfano, amri imekuja ikawa na maana ya habari, na kule katika hadithi ambayo wakati mwingine tunakosea kutafsiri kwa kukosa wenye lugha yao wametuwekea kaida, sie tunaziona kaida hazina maana. Ukimwambia mtu hapa kinahau iko hivyo, unaona anaanza kuleta nahau zake tena. Huwezi kutafsiri kitu bila ya nahau, huwezi kutafsiri kitu bila ya sarfa. Utatafsiri vipi? Kwa mfano hadithi ya Bwana Mtume anatuambia tunkahul mar'atu li arba'i khisalin, mwanamke anaolewa kwa moja ya sifa nne. Hii ni habari, hakusema oweni mwanamke akiwa na moja kati ya sifa nne. Ni vitu viwili tofauti. Tunkahul mar'atu, anaolewa huyo muoaji huyo huwa anatizama moja ya sifa nne, akazitaja zile sifa. Sifa ya mwisho akasema walidini. Hapa Bwana Mtume akaondoka katika habari akenda katika insha kwa maana ya amri, akasema fadhfar bidhati din. Hapa ndipo anapokuamrisha Mtume uoe mke gani. Watu huko huchagua mtoto wa raisi, anajua mipango yake itakuwa mepesi. Umefahamu bwana? Itakuwa na mipango mepesi, anajipenyeza penyeza kwa mtoto wa rais mpaka akiona kaingia, basi mtoto anapeleka mwenyewe taarifa, sio anakwenda kuposa yeye. Unaenda kwa rais ukaanze wapi kuposa? Mshafahamu, kitoto kinakwenda mwenyewe kwa baba, manake kama yule mtoto wa Nabii Shuaibu kwa Musa, eh? Fa inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Ulimjuaje mama? Mzee akajua mama kashakolea huyu. Ushafahamu. Sasa kuna wengine wanakwenda kuoa kutaka unafuu na kwenda kuoa nyumba kubwa. Maana ukioa kwa tajiri angalau gari la kuchungia kati ya majani na kuchunga ng'ombe atakupa. Hakubali tena mtoto wake awe unauza madaga pompo pompo, ushafahamu? Lakini Mtume anakwambia hao wote. Wengine wanaoa kwa umaarufu, huyu ni mtu maarufu hapa Unguja, nitakuwa na ndugu wengi, nitapata misaada. Lakini Mtume anakwambia fadhfar bidhati dini, wewe ukitaka kuoa huyu ndo wa kumuoa. Tarubati ya daka, wanasema wanawazuoni, kuna jumla, usipomuoa mwenye dini utakula hasara tu. Hata akikupenda vipi, akimkuta mwenye gari zuri zaidi huko, kama hana dini atapigwa kitabu tu, na wenzetu rahisi kusoma. Umefahamu? Si umeolea Mwanza kwa mfano, umempanganyia lile begi la kwenda kuwapelekea wazee ili, ushafahamu eh? Kubwa kabisa, umetia katika keri kupeleka pwani, mazawadi kila kitu, alafu milioni 2 hizi utampelekea baba na mama. Basi akiingia katika meli akimkuta mtu akamkatia chungwa tu, karibu dada, asante. Basi chungwa linaweza likawa lina thamani hilo kuliko ule mbegi ulionunua wewe. Ushafahamu eh? Badala ya kwenda kule terminal Ubungo, watu wakashukia kwanza posta. Ndio ilivyo, ndio maana wakakatazwa wasitembee peke yao, eti Mtume anajua. Sahi. In tastaghfir lahum sab'ina, kama utawatakia msamaha wanafiki mara 70 mara, falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu anasema hayuko tayari kuwasamehe wanafiki, eh? Mara 70 watakie msamaha. Dhalika, kutokusamehewa huko, biannahum kafaru billahi wa rasuli, kwa sababu wanafiki wamekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay adamul maghfirati lahum bisababi kufurihim billahi wa rasuli, kufran shania, ukafiri wa jeuri kabisa. Haithu adhharul iman, pale ambapo wamedhihirisha kuwa wao ni waumini, wa abtanul kufra, wakauficha ukafiri. Mungu hayuko tayari. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mungu hawapi hidaya watu wahuni kama hawa, hawashiki mkono kuwapeleka katika hidaya maadamu wameikataa kwa makusudi. Ai la yuwaffiqu liliman alkharijina an taatihi, hawawafikishi wakaifuata iman wale waliotoka katika taa yake. Wala yahdihim ila sabili saada, hawaongozi Mwenyezi Mungu katika njia itakayowapa heshima duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo kuhusu wanafiki hao. Hapa kuna sababu nuzuli ya aya hii. Ukirudi katika sababu nuzuli namba B, an Ibni Umar qal, anasema lamma tuwfiya Abdullah ibn Ubay, alipokufa Abdullah ibn Ubay, huyu ndio rais wa wanafiki, kiongozi wa wanafiki. Alipokufa bwana mkubwa huyo, jaa ibnuhu, alikuja mwanawe ila rasulillah.
Huyu mwanawe alikuwa muumini nzuri sana. Akaja kwa Bwana Mtume sallama, fasaalahu, akamuomba Bwana Mtume kijana huyo, an yu'tiyahu qamisahu, Mtume atoe kanzu yake, atoe kanzu yake, alafu yakfina biha, huyu mtoto akamtie katika kanzu hiyo baba yake, yakfina fihi abahu faatahu. Mtume kwa kutokumvunja akampa sahaba wake kanzu yake ili baba yake ikawe ndio nini, sanda yake. Haya, kwa nini? Kwa sababu watu walijua nguo ya Bwana Mtume ina siri. Umefahamu? Ehe, ndio maana wakataka nguo yake. Ya Rasulallahi, naomba nguo yako iwe sanda ya baba yangu. Mtume kwa sababu huyu ni sahaba wake hakutaka kumvunja, akampa. Tumefahamiana hapo eh? Sahihi. Thumma saalahu, baada ya kukoshwa na shughuli zote kukamilika, mtoto akamtaka Bwana Mtume an yusallia alaihi, asimame kumswalia baba yake, asimame kumswalia baba yake. Fakama Rasulullah sallallahu liyusallia alaihi, Mtume akasimama ili kumswalia Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Faqama Umar, Umar alikuwa mtu wa msimamo, akasimama. Faqala ya Rasulallah, a'ala aduwi llahi tusalli, unamswalia huyu adui wa Mwenyezi Mungu? Faqala, Mtume akamwambia Umar, akhir anni ya Umar, kaa mbali na mimi, sogea sogea Umar, usiingie kati. Akhir anni ya Umar, inni, mimi ninamswalia huyu, mimi nimetoa sanda kwa huyu, kwa nini ninafanya hivyo? Khuyirtu, mimi nimekhiarishwa, eh? Nimekhiarishwa. Kakhiarishwa wapi? Hapo alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum. Hapa nimepewa khiari, ukitaka watakie msamaha, usipowatakia msamaha, lakini Mungu hawasamehi. Kwa hivyo Mungu kanipa khiari, sijakatazwa kuwatakia msamaha mimi wanafiki. Anazungumza hivyo Bwana Mtume kumjibu Omar, eh? Usikimbilie kupaniki tu, ngoje kwanza ufahamu. Anaambiwa Bwana Omar, eh? Fakhtartu, mimi nikachagua, kwa kuwa ruhusa hii ipo, nikachagua kumtakia msamaha huyu bwana. Sawa. Faqila li, nimeambiwa istaghfir lahum, watakie msamaha. Alaya. Mtume akaendelea kusema, walau a'lamu, lau ningelikuwa ninajua, anni, kwamba mimi, lau zidtu ala sab'ina ghufira lahu lazidtu, ningelikuwa ninajua kwamba ningeliongeza kumtakia msamaha zaidi ya mara 70, kama utafikisha 100, kama utafikisha 1000, basi ningelifanya hivyo ili asamehewe. Shafahamu eh? Huyo ndiyo Mtume rahmatun lil alamina, huyo ndiyo rehma kwa viumbe wote. Anasema hivyo, lau ningelijua mwenzetu kashafika katika hali mbaya huyu, na anakokwenda ndiyo moto wa Jahannam abadal abadi. Lau ningelikuwa ninajua kama kuna dua ya kumuombea akaweza kusamehewa, mimi ningelifanya hivyo. Omar, usiwe mkali tu, anaambiwa Omar, eh? Allahu akbar. Sayyidina Omar akakaa pembeni akimuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma salla alayhi, kisha Mtume akamswalia. Wa masha maahu, akatembea pamoja na jeneza la bwana yule. Wakama ala qabrihi, akasimama pembekezoni mwa kaburi la yule bwana. Kule kuhudhuria kaburini tu kuna sifa zake, eh? Kahudhuria Bwana Mtume, sawa, anaangaliwa pale Bwana Mtume. Fama kana illa yasiran, hapa kupita muda tena isipokuwa muda mchache. Hata anzala Allah, Mungu akateremsha aya, anamsapoti Umar, anamwambia wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Baada ya kumswalia mara hii huyu, usije ukasimama tena kumswalia mtu mwingine atakayekufa ambaye unajua ana sifa ya unafiki. Sawa? Anasema hivyo, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfira Allahu lahum dhalika biannahum kafaru billah. Sababu yake ni kwamba wamemkufuru Allah wa rasulihi, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mtu asipotaka hidaya basi Mungu hampi kwa lazima. Baada ya maelezo haya, aya zinaendelea kuwahusu wanafiki. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillahi wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Bila shaka aya hii itakuwa vema zaidi tuje kuondokea katika darasa la kesho kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuje kuona hata wale maswahaba waliokuwa hawakutoka kwa sababu ya uvivu, nini kiliwafika baada ya kutokuongozana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi, Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wa a'malana minar riyai. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.